Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu mwema ametuweka salama, tuko salama. Hivi tunaelekea mwisho wa mwaka. Tunangoja tu siku chache tutakuwa tunamaliza mwaka ulioitwa 2025. Tutaanza mwaka mwingine. Lakini Mungu huyu ambaye ametulinda kila wakati tunamtegemea katika uhai wetu na maisha yetu. Kwa hiyo tunacho kipindi cha habari njema ambacho Bwana anatupa neno tunaloliita neno la habari njema, neno lenye uzima wa Mungu. Naitwa Mchungaji Pray God Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Kabla sijaenda mbele, nataka nimwombe Mungu tuanze pamoja. Mungu awe katikati yetu, atufundishe. Baba Mungu, nimekuwa tayari kama ulivyoniandaa. Ninakushukuru kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote hawa ambao umewaleta kwenye kipindi hiki, tuwe pamoja, ili Roho Mtakatifu utufundishe moyo wa Mungu, malezi ya kimungu, kauli za kimungu, maonyo ya kimungu, hata baraka za kimungu, hata wema wa Mungu juu ya maisha yetu. Baba, useme nasi, tuko tayari kupitia jina la Yesu. Amina. Leo Mungu amenipa somo hapa ambalo nalileta kwako. Nimesema somo nimelipa kichwa hiki, kuwa kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya, ndani yake uonekane uaminifu. Kuwa kiumbe kipya, ndani yake uonekane uaminifu. Katika Wakorinto hii, Wakorinto wa pili mlango ule wa 5, kuna neno ambalo tunapenda kulisema, lakini kwa kweli linatakiwa tuliishi. Ile Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 16 na 17 anasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa kipya, yamekuwa mapya. Mtu wa kawaida pasipo wokovu, yani ambaye hajamwamini Yesu, jina lake rahisi ni mwanadamu. Na mtu aliyemwamini Yesu, siku ile anakuja kumwamini Yesu, alikuja kabla ya kukutana na neno la wokovu, alikutana na neno lile akiwa mwanadamu. Alipomwamini Yesu akapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo pale pale tukaanza kutofautiana. Mmoja ni mtu mwanadamu na mtu mmoja ni mtu mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu. Mmoja ni mwana wa Adamu kwa asili na mmoja ni mwana wa Mungu kwa sasa. Na andiko hili la kuanzia 16 anasema tangu sasa hatumtambui tena mtu kwa jinsi ya mwili, yani hatumtambui kwa jinsi alivyo mwana wa Adamu. Akishamwamini Yesu tunamtambua kama mwana wa Mungu. Na kwa hiyo tunampima kwa vigezo vya wale walioamini, walitarajiwa nini katika Mungu, tunampima hivyo. Kwa hiyo maandiko ule mstari wa 17 anasisitiza akisema amekuwa kiumbe kipya. Na sasa kwa sababu tunamtarajia mambo ya kuwa kiumbe kipya, Mambo ya mwana wa Mungu na maisha ya mwana wa Mungu, vigezo vya kumpima vinabadilika. Katika mwili tunaonekana wote kama watu, lakini mmoja ni mtu mwana wa Adamu na mwingine ni mtu mwana wa Mungu. Andiko linataka lisisitize kwamba huyu aliyekwisha kuwa mwana wa Mungu hatumtambui kwa jinsi ya mwili, kwani mwili kwa maana ni mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Lakini anapokuwa mwana wa Mungu tunamtarajia, na huku tunakomtarajia tunamtarajia, imeandikwa amekwisha kuwa, sio atakuwa, ameshakuwa. Kuanzia pale alipoamua kumwamini Yesu, amepewa haki, amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Unajua neno hili niseme kama hadithi, ndivyo ilivyoandikwa katika Yohana. Imeandikwa hivyo katika Yohana mlango wa kwanza kitabu cha Yohana, imenenwa wazi. Lakini nataka wakati naiongea hata sisi tuliookoka wengine tujichuje hivyo. Anasema mstari ule wa 11 12. 11 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yaani wakabaki kuwa bin Adamu. Ule uzao wote tangu nyuma huko Adamu mpaka kufika wakati wa Kristo anakuja, ulikuwa unaitwa wana wa Adamu. Kwa hiyo wale waliokataa kumpokea huyu Yesu wakabaki kuwa wana wa Adamu. Lakini mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wakishakuwa ndio wale walioaminio jina lake, tayari unahamia Wakorinto ile wa mlango ule wa Wakorinto tuliosema, ambapo anasema Wakorinto ile wa pili mlango wa 5 kuanzia 16, anasema tangu sasa basi, tangu sasa, tangu dakika hii walipopewa uwezo huu, hatuwatambui tena katika mwili na kuchukua kama eti wao ni watoto wa Adam, bali sasa tunaanza kuangalia mabadiliko na mwenendo wa maisha watakayoishi wakiwa wana wa Mungu kwa ule uwezo waliopewa siku wanamwamini Kristo. Kwa hiyo ndio maana anasema ni jambo la heshima ya Mungu sana, lakini la ajabu. Hata kama ni mtu mnatoka tumbo moja, dada yako, mama yako, kaka yako, nani, wote hao tulitembea nao tukiwa wana wa Adamu. Siku moja tukakutana na injili iokoayo, injili ina uweza uletao wokovu. Ile injili ikatubadilisha. Labda ilinibadilisha, kwa mfano mimi ilinibadilisha kwenye uwanja wa Nyamagana pale Mwanza, mwezi ule wa 6, tarehe ilikuwa nadhani 11 mwaka 1987, nilipokuwa huko nilikokuwa na kukutana na injili. Siku naondoka asubuhi nyumbani mpaka saa 9, saa 10, saa 11, nilikuwa mwana wa Adam. Baada ya kupanda pale na kupewa sala ya toba na kumwamini Yesu, nikatoka kwenda kurudi nyumbani nikiwa tayari sasa ni kiumbe kipya, nimepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Nilipofanyika mwana wa Mungu, kwa nje hutaniona nini haraka, utasema kaka amerudi. Lakini kaka mwenyewe ameshang'olewa katika ufalme wa nguvu za giza ambazo zimekuwa zikitenda kazi na mimi wakati nikiwa mwana wa Adamu, na kuhamishiwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yaani Kristo Yesu. Na huku nako nimeingiziwa roho, ile roho ya Adamu, roho ya wanadamu ikaondoka, ikaja ingia roho ya uungu. Na hii anasema kutokana na hii sasa hatutamtambua mtu kwa jinsi ya roho ya wanadamu ambayo ni mwili wake wa kwanza, bali tutamtambua kiroho kwa jinsi ya roho mpya iliyoingia ndani ya mwili huu na kubadilisha mwili huu, yaani kubadilisha matendo ya mwili huu. Kwa maana imeandikwa kwa maneno mengine, mtu anaishi kwa roho. Kinachoongoza mwanadamu Ni roho iliyoko ndani yake. Wala mwili pasipo roho utakuwa umekufa nafsini mwake. Kwa hiyo roho ndio inaofanyisha mtu, ni kama ndio chachu ya kila kitu katika mawazo na mwenendo na uendeshaji wa mtu. Mtu akiingiwa na roho ya shetani, haraka sana anaanza kufanya mambo yaliyo ya kishetani shetani. Japokuwa sasa kwa sababu wanaoongozwa hivyo wakati mwingine wako wengi, hakuna anayemshangaa mwenzake. Kila mmoja anamuona mwenzake yuko sawa. Kwa hiyo maisha yanakwenda bila kujikagua. Mimi nimekaa sehemu ambazo nyani wanapatikana au tumbili, na baadaye nikaenda mahali penye sokwe mtu. Hapo nilienda kabisa pale Arusha Tanzanite kuona lijitu linaloitwa sokwe mtu. Lenyewe ni kama linyani likubwa, ni likubwa, kama limtu. Nakwambia mimi niliangalia yule sokwe mtu nikasema, hivi huyu sokwe mtu wamemfundisha fundisha, amefundishwa kuvuta sigara kwa mfano. Yule mlezi wake, kuna mlezi ambaye wanasema wanampa tangu anaingia, habadilishwi. Yule mlezi wake anavuta sigara. Kwa hiyo akamfundisha yule nyani. Yaani pale ndani katika chumba chake ana pakti ya sigara. Alafu anasikia kiu ya kuvuta sigara kama yule mtu. Amevuta sigara mpaka nimeona hapa kwenye mdomo wake hapa kuna alama ya kuungua mdomo kama ile ambayo nimewahi kuiona kwa watu wavuta sigara. Alafu wanamsemesha. Wanapomsemesha ni kama anashindwa kutujibu tu, lakini anaelewa kila kitu. Wakamwambia sasa uende ujitayarishe, uvae, twende tukapate kinywaji kidogo. Likaingia huko ndani, lina bafu, likajifungulia bomba, likamwagia mwili wake maji huko, likabadilisha, likavaa suruali na shati. Alafu likaja limesimama na miguu miwili, linakuja huku mlangoni, lifunguliwe tuende nao kwenye baa. Wakalifungulia. Sisi wengine tunakaa mbali mwana, lina mkono mnene. Hatujui kwamba hizi akili haziwezi kuchanganyikiwa zikatuzuru. Wanasema akiwa na huyu hana matatizo. Basi yule kiongozi akamleta pale kaunta kwenye baa, akaagiza bia, akampa. Yaani alichukua akauma kizibo hivi, anasikia kiu ya kunywa bia, akanywa bia. Lakini wakasema huyu anatakiwa moja tu. Tukaambia kwa nini mbona nyinyi mnakunywa mpaka tatu? Akasema huyu akili zake hazitakiwi, kwa akili zake alizonazo zikipewa nyingi zitachanganya. Nikasema Mungu wangu ndio mtu ehe. Kwa hiyo mimi nakaa naangalia. Alafu kesho yake tumerudi tena kuliangalia, limetumwa likalakate majani kwa ajili ya kuwapa swala. Ameenda amevaa maovaroli, anasindikizwa na yule mtu wake, amerudi na mzigo wa majani mkubwa, lakini akili yake inamilikiwa na huyu mwenye akili. Mtu anamilikiwa na roho yake. Kama ana roho ya shetani, ile roho ya shetani inaokunywa bia inamuongoza. Ile roho ya shetani inayotaka uzinzi inamuongoza. Ile roho ya shetani inasema kupigana inamuongoza. Na ndio maana nikakaa nikajiuliza, haya majitu mbona yanakuwa kama yana akili? Hii mvua yananyeshewa na mvua kila siku hapo kwenye msitu wa huu msitu wa Usa River kule juu. Hayawazi habari ya kujenga hata nyumba hata ya matope. Wakasema manyani yako hivyo. Wao wanakuwa na mpango, wakishashiba wanakuwa kama wana wazo la kujenga kesho.
Asubuhi kutokana na njaa wanapoamka, wazo la kesho lile la jana lile la kujenga linaambiwa lingoje kwanza, watu wajue kwanza tumbo. Kwa hiyo anaishi kwa tumbo kulala, tumbo kulala juu ya mti. Lakini kwa sababu roho yake haipati ufahamu zaidi ya pale, wanaishi kwa raha, wanakimbizana, wanacheza, hapaonekani kuna matatizo. Mtu anapokuwa ana roho ya kishetani anaishi kwa raha na kueleza. Kuna raha ya mtu aliyeokoka na raha ya mtu ambaye hajaokoka, lakini wote wana raha, mtu asikudanganye. Sasa mtu huyu aliyepata Yesu, roho yake inabadilishwa, maana roho ya Mungu inaingia ndani yake. Huyu alikuwa na roho ya baba yake Adamu, ikamuongoza mpaka hapa. Mtu huyu huyu aliyekuwa mzinzi, huyu huyu aliyekuwa mlevi, akiingiwa na roho ya Mungu, Roho Takatifu, roho iliyosema hivi, jamani Elizabeti, mtoto ambaye mimba itatungwa ndani yako atakuwa mtakatifu wa Mungu. Mama yake tu, acha mtoto, mama yake asije akaonja kileo cha aina yote. Kwa hiyo hii habari ya kwamba mtu aliye wa Mungu haonji kileo haianzishwi na wachungaji. Sio kwamba kuna wachungaji wanakemea watu wasinywe pombe, wanaonea mtu hata akinywa kidogo anasemwa. Hili jambo liko hivi: aliye wa Mungu ndiye anayekatazwa kunywa pombe, ambaye sio wa Mungu wakatazwi. Hey. Watu wasio na roho ya Mungu wana roho ya dunia, watu wa kawaida wana roho ya Adamu. Jamani, hamuoni kwani hatusomi Lutu kwamba wale mabinti zake aliokwenda nao Soari, wakati anapanda mlima Soari, alipokwenda kule, watoto wale wa binti walisemaje? Wale watoto walikuwa na asili ya Adamu. Wale watoto walisemaje? Walisema hivi, wanaambizana, sasa huku ambako tumepanda mbona hakuna wanaume wa kutuingilia kama ilivyo kawaida ya dunia nzima? Unaona akili ya mtu ambaye ni wa asili. Binti huyu wa asili anasema hivi, tutakaaje hivi huku hata wanaume wa kutuingilia hakuna? Sasa tufanyeje? Wakasema tumnyweshe baba awe alewe, ndiye mwanamume aliyopo, tutumie kilichopo. Na wao wanaona ni akili, wamefanya hesabu zote za akili. Inategemea roho iliyo ndani yako inafanya hesabu kiasi gani. Ile roho iliyo ndani yako inafanya uwezo wake wa mwisho wa ile akili unasemaje? Wakasema uwezo wa akili yetu iliyopo hapa sasa hivi, sisi tukiwa uzao wa Adam, tumpe pombe baba alewe, alafu tujihudumie wenyewe, wanaume tutapata wapi? Wakamnywesha mzee, wakajihudumia wenyewe, wakapata mimba, wakazaa. Inategemea umezaliwa zaliwaje. Inategemea ulipozaliwa zaliwa. Ili mazungumzo yaliyokuwepo kabla ya kuzaliwa kwako yalisemaje? Yalisema sio vizuri kuzaa na mtu ambaye sio mkeo. Yalisemaje? Yalisema kila wewe kuzaa ni kuzaa bwana. Nategemea unaongea kutoka ufalme gani? Unaongea baada ya kuingiwa na roho gani au kubaki na roho gani? Lakini mtu akishakubali na mtaka Yesu, ile roho iliyomleta Yesu duniani, ambayo ilimleta kupitia tumbo la Mariamu, ile roho inasema hivi, Yusufu usiogope, kwa sababu mimba hii sio kwa aliyopata mkeo, sio ya mimba za kuokoteza za kizinzi, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu akaja akiwa anakuja Yesu akiwa ana roho ya Mungu, roho ya Roho Mtakatifu, roho ya utakatifu. Kwa hiyo anapokwenda hata kule kwa Elizabeti, mama yule anaenda kwa Elizabeti, alipofika mle, aliposema salamu, ile roho ya Mungu, ya Roho Mtakatifu ikaingia ndani ya mimba ya Elizabeti, na ndani mule alikuwepo Yohana Mbatizaji, akajazwa roho tangu tumboni mwake. Kwa hiyo hata siku kanazaliwa kale katoto kale Yohana Mbatizaji, Kalikuwa tofauti sana na mtoto yote aliyezaliwa na mwanamke ambaye hana Mungu. Kwa hiyo kakazaliwa kakiwa kana nguvu ya kimungu Mungu, roho ya kiroho mtakatifu. Na Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu utatekwa kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Maana kuna kuja kizazi chenye uwezo wa kuteka ufalme wa Mungu. Hata kama shetani anasema hakuna kuokoka, hiyo roho ya Mungu inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Maana injili ni uweza wa Mungu letao wokovu. Lazima ulete wokovu. Umtoe mtu katika hali ya kuangamia na kumuokoa na kutoangamia. Ndio inavyofanya. Sasa anasemaje katika ile Wakorinto yetu? Ile Wakorinto yetu mlango wa Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 16. Tangu sasa, tangu baada ya haya mambo yametokea ya mtu kumwamini Yesu Kristo, hatutamtambua tena mtu kwa jinsi ya mwili, bali tutamwangalia, je, katika upya unaotegemewa wa mtu aliyepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, anazo sifa gani? Zikaanza kuorodheshwa na kuambia, nakwenda kukuambia maneno machache ambapo ya hizo vitu lazima uvione. Hivyo vitu vione. Usiokoke alafu ujiangalie una nini. Ukishaokoka jikague. Unasimama mwenyewe unajikagua, hivi mimi hapa. Biblia inasema wale wote waliompokea Yesu wanapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale waliaminie jina lake. Na maisha yao yatakuwa 1, 2, 3. Yameandikwa. Sasa kazi itakayokuwa hapa ni kujikagua. Sasa mimi nimesema katika somo langu kuwa kiumbe kipya kama ilivyoandikwa katika ile Wakorinto mlango wa Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Ndani yake, ndani ya huo kiumbe mpya huo, uaminifu usikosekane. Usikosekane kabisa. Unajua watu ambao hawana Mungu tangu zamani zile za kale, ukimwachia hata mkeo anamchukua. Kwa hiyo moja ya amri za Mungu, Mungu alipokuja wakati wa Musa, amri iliyowekwa ni usitamani mke wa mwenzio. Yaani watu walikuwa wana uroho usiojua mke wa mtu ni nani. Ni pale tu mtu anapoanza kuingiwa na roho ya Mungu ndipo anaheshimu mke wa mtu, ndipo anaanza kuogopa mke wa mtu. Nakwambia hivyo ndugu yangu, jijue wewe wa upande huu, uzao wa Adamu uliokuja ambayo mpaka leo hivi hujaokoka. Ujue jambo moja, kuna watu wanaoishi upande huu. Hao watu walikuwepo tangu zamani, walikuwa mke wa mtu na wewe umumo unapatia mu. Hawana neno, ndio ilivyokuwa. Lakini mtu mmoja akapokea roho ya Mungu, anaitwa Yusufu. Alipopokea alikataa mke wa mtu, alimkataa. Hata kama yule mwanamke anamtaka Yusufu. Yule mwanamke kwa nini alimtaka Yusufu? Alikuwa ana roho ya asili ya bin Adam. Lakini Yusufu anasema nitatendaje jambo hili mbele za Mungu? Anashindwa jambo, mambo anayowezwa na wenzake yeye anashindwa. Mtu ambaye hajaokoka ni hatari, nakueleza. Mimi nakueleza. Maisha yake hawezi kujilazimisha kwamba na yeye siku hizi hapa hawezi kunywa tabia, na yeye siku hizi hawezi hata kufanya hivyo. Na hayo ni maneno tu. Akiweza basi Mungu ashukuriwe. Akishindwa asipimwe kwamba ni mtu asiyejali, asiyeogopa, hana uwezo wa kushinda dhambi. Sisi wenyewe tumeokolewa na uweza wa Mungu unaoweza kutuokoa. Injili. Sasa moja ya kitu ambacho kiko adimu duniani, hakipatikani kwa watu wengi, ni uaminifu. Kwa hiyo nikasema kwa mwanadamu wa asili kumpata mtu aitwaye mwaminifu ni vigumu, mpaka Mungu amuokoe mtu. Kwa mwanadamu wa asili ni vigumu kupata mtu aitwaye mwaminifu.
Unategemea mtu ambaye hana Yesu, unamwamini. Ujue Biblia hii iko waaminifu. Ngoja nikusomea andiko hili la Zaburi 12 mstari wa kwanza. Linasema hivi: Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Waaminifu wametoweka katika wanadamu, sio wametoweka katika wana wa Mungu, wametoweka katika wana wa Adamu. Yaani wametoweka. Kizazi cha kicho kitu kiitwacho uaminifu kikitafutia kwa wanadamu, utakuwa umetafuta kitu ambacho hakipo. Utashangaa, nakwambia utashangaa. Anasema nilimweleza mimi yule tunaelewana, nimemwambia hapa usiguse, mimi yule namwamini sana. Haya, mimi nakwambia wewe unasema hivyo, lakini Biblia inasema hivi, waaminifu wametoweka, hawapo duniani. Hapo unasema yupo huyo wa kwako, unamwambia wewe ndiye nakuamini sana. Mnaaminiana na huyo sana. Ngoja atakuliza. Siku ya kulia usome andiko hili. Ukienda mbele za Mungu, anakuambia aliyekwambia ni mwaminifu nani? Aliyekwambia ni mwaminifu. Huyu si mwana wa Adamu huyu. Alafu wewe uaminifu utaukuta hapo. Nilisema mimi Mungu nilisemaje? Jamani, sijawaeleza juzi juzi tu hapa wale mnaonisikiliza kwamba nikaenda kwa nyumba moja nikakuta mama mwenye nyumba anagomba na binti wa kazi. Ameshangaa binti anakaa nyumba ya hii, nyumba ya huyu mama ni nyumba yenye mageti, nakwambia inafunguliwa kwa remote, na remote anakaa nayo baba na mama. Mageti kule anatoka kwa remote, ndio mtu anatoka. Na wameweka binti humo ndani. Binti huyu ni binadamu. Ni binadamu. Na watu wengi wanasema hata mimi ni binadamu bwana. Wewe unisamee tu, mimi ni binadamu bwana. Akisema vile umuelewe, anasema Biblia kabisa huyu. Eti wanataka kukafukuza kabinti kana mimba. Mama anamwambia wewe una mimba, ukae hapa kwangu nikulee na mimba hii, alafu mimi nikusaidie kushika mtoto. Mimi hapa ndani ukae. Yaani mimi mgeni nimekuja nimekaa sitting room. Hapa kaliki, mama yule anafoka kwa sababu yeye ameokoka, alizani kwamba ni tatizo kubwa sana kupata mimba. Sio kubwa. Kule ni kupata mimba ni sherehe tu, hata kama inatoka wapi sio swala kubwa. Kwani inatoka wapi ya nini bwana? Sasa yeye anakaza na utoke, nasema unatoka kwangu ukae. Nilipoona anatulia kidogo, amekuja kukaa, akasema samani mgeni, umenikuta niko na heka heka za kuweka mambo sawa hapa ndani ya nyumba. Jamani, mtoto nimemleta kwa hapo, kamekondeana wakati nakaleta hapa. Nimekaleta hapa, miguu yenyewe ilikuwa kama nini. Sasa hivi amejinenepea hapa ndani, alafu ananibebea mimba hapa mimi hapa ndani. Ndio samahani sana mgeni wangu, uliona sija kujali. Na nikamwambia pole sana, pole sana mama. Na mimi nimekuja kukusalimu nikijua ndugu zangu mko hapa. Na mimi nikakuta kweli hili jambo ni gumu. Nikamuunga kidogo mkono, tunasogea. Nikamwambia lakini sasa hili jambo usilichukue hivyo, linaweza likawa gumu zaidi. Anasema Nikamwambia hapa ndani wanaume wako wangapi? Akasema hapa nina watoto wangu wa kiume wawili na wadada wawili. Mmoja yuko form 4 kijana wangu, na huyu mmoja amemaliza form 6, anangoja kwenda chuo. Aha. Mwingine asema ni hao tu. Nikamwambia na mwingine ni mmeo. Kweli na mume wangu naye. Nikamwambia sasa hii nyumba yenu naona ina mageti sana hii. Huwa anatoka binti kwenda mjini. Atoke.
Hapa ndani na hakisha mtu atokitoki. Nikamwambia sasa kwa sababu hiyo, kabla hujagomba sana, huenda hii mimba, yani huyu dada, huyu mtoto, huyu aka house girl, huenda kwa sasa ni kaka mwana kako. Nikamwambia mimi nakueleza, tulia mama, tuende taratibu. Huenda kwa sababu wanaume waliopo ni pamoja na hao vijana waliomaliza form 6 wanangoja matokeo ya chuo. Huenda aka kijana kachuo ama aka form 4 ndio kenye mtoto huyo aliye tumboni. Sasa unapomgombeza, unamgombeza, unawezekana unagombeza mkamwana wako. Uende taratibu mama, ili kakueleze kwamba hii mimba ilikuja kwa njia ya posta au ilikujaje humu ndani. Lakini jambo lingine, lawezekana mambo ya duniani ajuae dunia hii mama. Duniani mama. Dunia ni tambara bovu, si ndio anasema mama? Anasema unajuaje ni mmeo amechanganya mambo hapa ndani? Na sasa unafukuza mke mwenzio. Anasema he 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 he. We baba we. Ngambia he he. Taratibu mama. Mtu akiwa bin Adam hakuna uaminifu. Nadhani sasa wanaanza kunielewa. Kumbe kuwa mwaminifu ni kitu kinazaliwa na kupewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ni yule aliyeweza kumwamini Yesu ndiye anayeweza kuwa mwamini, alafu unaweka neno fu. Basi pakatulia kwa kitambo kidogo. Na mimi nakwambia anasemaje Zaburi hii? Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Hawajatoweka katika wana wa Mungu, wametoweka katika wanadamu. Na kwa kuwa Mungu neno uaminifu ni la muhimu, endelea kuokoa katika wanadamu ili wakishaokoka tupate idadi kubwa ya waaminifu. Ni sisi tuliozaliwa mara ya pili tu ambao tunatarajiwa kuonekana waaminifu. Ukiacha hela ukaweka ovyo ndani ya nyumba ukasema mimi watoto wa nyumba yangu yawezi kuchukua mtoto. Mtoto ambaye hajaokoka unajiletea majaribu mama. Biblia imesema wametoweka, hawamo. Wakati umezaa mabinti hapo ndani wanakaa hapo, wewe unasema hawajaokoka, wewe unasema namshukuru Mungu watoto wangu mabinti zangu ni waaminifu. Mwenzangu, usichanganye mambo, jua Biblia kwanza kabla ya kuamini wanadamu. Amini mtu kama Mungu, mtu huyu naye amemwamini Kristo. Mtu anakuwa kiumbe kipya kwa kumwamini. Yaani kwa nini anaitwa kiumbe kipya? Kwa sababu katika wanadamu hawa hawapo. Ukimuona ameonekana ni mwaminifu, basi ni kiumbe kipya kabisa duniani. Mtu kuzaliwa mara ya pili katika Kristo ni kubadilika na kuwa na kiumbe. Unaweza kutafuta ni mwaminifu. Yaani nyie mwangalieni mlokole yote aliyeko kanisani, apimwe pia kama uaminifu upo. Akishakuwa na tunda la uaminifu ambalo ni la Roho Mtakatifu, amezaliwa mara ya pili, ameokoka. Ndio maana uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Sasa hawa wanadamu wana Roho Mtakatifu walimpata wapi? Watakuwa na matunda ya kitu ambacho hawana. Tangu sasa sisi hatumjui mtu kwa jinsi ya mwili alivyokuwa bin Adam. Tunamjua kwa jinsi alivyokuwa mwana wa Mungu. Na katika wana wa Mungu wanapewa uwezo wa kufanyika wana, na nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inawabadilisha. Ikiwabadilisha ile nguvu inaingiza ndani yao kitu kinachoitwa uaminifu. Kwa hiyo uaminifu umetoweka kwa wana wa Adam, haujatoweka kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kila wakati tunapoendelea kuishi na katika maisha ya wokovu, uaminifu unaweza ukaupima mtu anao ama hana katika sisi ambao tumeokoka.
Unaweza kwa njia nyingi, ziko njia nyingi ukapima. Je, ukimwangalia ana tunda la Roho Mtakatifu lililoandikwa kitabu kile cha Wagalatia 5:22 mpaka 23, ambalo linasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anavyo, unaviona hivyo. Yaani anakuambia usianze kuchukua mtu tu. Usianze kupiga porojo kwamba huyu ameokoka bwana, huyu ameokoka bwana. Mpime pia. Kilichomuokoa ni Roho Mtakatifu, kilichomuingia ni Roho Mtakatifu, kitakachoongoza maisha yake ni Roho Mtakatifu. Je, tangu umekaa naye ana sura ya upendo? Upendo hauhesabu mabaya. Anaweza kusamehe mtu. Upendo huvumilia hata kama umefanyiwa kitu, haulipi kisasi. Umeshamuona hivyo huyo mpendo wako unasema ameokoka. Upendo utampima, ambao ni tunda la Roho. Wote ambao wameokoka wapimwe kwenye vitu vinavyopimika, vipo. Alafu Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 9 kuna neno liko pale. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu. Wale wa manabii wa zamani walikuwa wanamwagiwa mafuta na Roho wa Mungu alikuwa anaingia ndani yao. Sasa akishaingia Roho wa Mungu ndani yao wanaishi maisha tofauti. Unasikia anayesema mtu ni mwaminifu ni mwanamke. Nisikilize sawa sawa. Mwanamke akikwambia wewe ni mwaminifu amekuona kitu. Lakini mkikazana, kijana wetu mwaminifu sana hapa kanisani tunampenda kijana wetu, wasikilize na wanawake. Usimpe max wewe mwanamume zote. Sikiliza na wanawake. Anasema hivi, mule mwanamke ndiye aliyemwambia mmeo huyu ni mtakatifu wa Mungu. Unajua hata mke wa Potifa tungemuuliza aseme juu ya Yusufu, angesema Yusufu ni mwaminifu. Mwaonaje ndugu zangu mnaonisikiliza? Mwaonaje hapo? Msiseme ni mwaminifu kijana hana matatizo na mtu. Kijana wetu huyu hana neno na mtu. Huyu tunamwamini huyu hata akienda kwaya, hata kama kwaya ni ya wadada wote, yeye ni mwanamume mmoja, wakaenda mahali, wanaweza akakuta mahali pa kulala pa shida. Huyu anaweza kulala hapo hapo na wanakwaya, mradi tu ni mwanakwaya wenzake, hana matatizo, tunamwamini huyu. Haya, tutawauliza wanawake, ni mwaminifu? Aliyesema ni mwaminifu ni mwanamke. Maneno ya Mungu mimi yananipa raha, na wewe ukipata raha itakuwa tumekuwa wengi. Hiyo ni Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Ni mtu mtakatifu wa Mungu. Hilo neno ni kubwa hilo. Ni mtakatifu wa Mungu ni neno kubwa. Lakini ukiendelea mbele waweza tena kumpima mtu aliyeokoka. Yaani wanapimika, asikudanganye mtu. Sisi ni wachungaji, na wewe ni mchungaji rafiki yangu, na wewe una washirika wako. Wanakuambia sisi tunaaminiana sijui na nini. Hiyo si na neno mimi, lakini tutapima vitu. Cha kwanza tumesema ana tunda la Roho. La pili tumesema haya, wanawake wanasemaje juu ya huyu kijana au huyu baba huyu? Unajua hata sisi watumishi wa Mungu, Mungu habagui bwana, na sisi tutapimwa hivyo hivyo, na watajibu hivyo hivyo wanawake juu yetu. Kwani Elisha alikuwa kijana mdogo asije, kijana wa vijana, wa kundi la vijana.
Alikuwa ni mtu mzima, mtumishi wa Mungu, lakini anapimwa uaminifu na mwanamke. Siku moja pale kwangu nina chumba ninachokiita chumba cha wageni, watumishi wa Mungu waende pale chakula kikiandaliwa, binti yangu anapandisha chakula, anapeleka chumba cha watumishi, cha mtumishi wa Mungu, anapeleka. Nimepeleka miaka yote, ila siku moja ambayo nilishangaa, binti yangu akarudi akamwambia mama yake hivi, mama, mimi tena kupeleka chakula huko juu, naomba iwe hivi, umtafute kaka yoyote wa vijana kwenye vijana, chakula kishakuwa tayari huku jikoni, anayepandisha awe kijana wa kiume. Mama akamwambia, kwa nini? Kwa sababu gani? Akamwambia, mama, mimi naomba tu iwe hivyo, kuna nini? Akasema, hapo juu nilipopanda, huyo mgeni wetu huyo aliyeko hapo, nimemkuta amevaa bukta moja, kabukta kafupi kadogo, paja lote liko nje na mgongo wote na tumbo kitambi. Alafu ananiambia, unaogopa kunisogelea? Nikamwambia mimi nilitumwa kuleta chakula. Akaniambia sio lazima ukae mbali. Kwa hiyo muwe mnatuma wanaume. Lakini pia kipimo kingine ni utoaji wa zaka kamili. Unajua ile Malaki 3:10, Malaki 3:10 inaongea hivi, leteni zaka kamili. Haisemi leteni zaka, inasema la zaka kamili. Sasa mtu amepata, Bwana amemruhusu amepata shilingi 450,000, ambayo fungu la kumi pale ni shilingi 45,000. Anasema mimi nina kumi kumi tu, 40 inatosha. Zile 5 anakata. Sio mwaminifu. Mwingine anatakiwa atoe fungu la kumi 21,100. Anasema 21,000 ninazo, hii 100 nitapata wapi? 100 shida sana kuzipata. Kwa hiyo inakatwa juu kwa juu. Huyu sio mwaminifu. Kiumbe kipya ndani yake uonekane uaminifu. Ni vitu vinapimika tu. Lakini jambo lingine anapimwa kwa kufanyaje? Kuthamini ibada. Mtu mwaminifu angalia anavyothamini ibada. Tunaweza kuwa na watu wengi, kanisa kubwa, hali idadi ya waaminifu. Oi, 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 oi. Na kueleza mimi. Sasa kama mtu zaka sio kamili, ukimwacha chumbani anachukua mahouse girl. Ukifanya hivi sasa, kama tukiishi kanisa la namna hiyo, ndugu zangu, KUWA kiumbe kipya ni kitu gani kipya sasa? Kipya ni maisha mapya, matendo mapya, mwenendo mpya utokanao na nguvu ya Mungu mpya aliyoingia ndani ya mtu. Ile Waebrania 10:25 nasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kwamba inakaribia. Wandugu, mambo ni hayo ninayosema. Nikakuta mtu mmoja ameanza imani, sijui ni imani, sijui ni ibada, tabia mpya. Ameokoka, tumesali naye miaka mingi. Naenda kumtembelea aone kanisani, anasema unajua kitu kimoja nimejifunza sana katika Mungu. Unajua ukitulia mbele za Mungu kwa muda mrefu unapata ufahamu sana juu ya maneno ya Mungu. Mimi nimekaa mbele za Mungu na nimemsikiliza Mungu kwa makini. Mungu hakusema kukusanyika ni kanisani. Ni wapi? Ni kukusanyika hata nyumbani kwako, unakaa na familia yako. Ndadi usiache kukusanyika. Kanisani tutakutana siku mmekwenda kutana, lakini sio lazima eti kila siku kanisani, Jumapili kanisani zote. Unajua si wafanyakazi wakati mwingine tunarudi Jumamosi tumechoka, wiki nzima tumekuwa busy, hatujapata nafasi ya kukaa na family. Unatafuta kusanyiko ambalo liko karibu la nafuu. Unaenda kanisani unashinda huko kanisani na Jumatatu unaenda kazini. Basi nafanya kusanyiko nyumbani kwangu. Aha. Nani anakuwa mchungaji pale? Asema mimi ndiye mtawala wa nyumba. Ndiye pia mwendesha ibada, kiongozi. Haya, nani shemasi? Shemasi wa nini? Nani mzee wa kanisa? Haya mambo madogo na kiongozi wa ibada. Katoto kangu haka unakaona kanaweza kuimba sana. Nani anayekusanya sadaka? Nani anapewa zaka? Tunavyozidi kuendelea mbele tutafahamu huko huko. Nakwambia hivi, jambo kubwa hapa anasema siku za makusanyiko anazo, anaziona, anazikubali. Yako makusanyiko matakatifu katika nyumba ya Mungu. Na ndio maana kuna makuhani. Na ndio maana wanapewa hizo zaka wale kwa ajili ya utumishi katika hiyo hema ya kukutania. Sasa huyu anaposema hivyo ina maana kuna hema ya kukutania tena? Huyu si ameshaondoa hema ya kukutania, sasa watu wanakutania nyumbani. Yaani mawazo tu yanatoka. Waaminifu wamekoma, unaongeaje wewe? Nikakuta yuko mbali, nikasema uwe. Asije kusema nimekuja kuchukua zaka. Nikamwambia, kwa hiyo mko mnafanya ibada hapa. Wewe ndiye mchungaji wa huku. Basi wewe ni mchungaji mwenzangu. Haya. Mnaweza kuangalia mtu anathamini saa za ibada. Unajua ibada, unaweza kuja ibada. Unathamini saa za ibada. Matendo ile 3:1 inasema hivi. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9. Saa ya kukusanyika saa 9. Maisha niliyoishi mimi na nakubali maandiko haya yako sawa. Nilikuwa nahakikisha kwamba sikosi ibada. Lakini wakati napandisha, wakati niko Mwanza nakandisha kuelekea Bugando, naangalia na saa, nakuta dakika zinazidi kwenda, nakimbia nakimbia na tai yangu inapeperuka, naelekea kuwahi ibada. Nikikuta zimepita dakika 3, dakika 5, jambo la kwanza kusema katika Mungu kabla sijaanza ile ibada, Mungu nisamehe, leo nimechelewa dakika 5. Toba ya kwanza ni ya muda niliyoingia ibada. Nikiwa nimeanzisha kazi ya Mungu hapa Changanyikeni, hapa EAGT Jesus Village. Bado ni manager wa benki makao makuu ya EAGT ya NMB. Nashushwa Ubungo, napanda kidaladala kuelekea huku chuo kikuu. Nashushwa majumba 20 pale. Bado dakika 15 saa za ibada. Nakimbia na kamkoba kangu, nakimbia naenda kuwahi ibada nisije nikachelewa dakika 15. Nakimbia mpaka unajiuliza huyu mtu anakimbilia kitu gani? Mtu mmoja wa kijiji hiki akasema hivi, akaambia washirika wangu. Akasema huyu jamaa hawezi kuwa manager wa benki. Hawezi kuwa manager wa benki. Huyu anawaambia ni manager wa benki, anakimbia kila siku hapa, anakimbia na kimfuko chake hicho, anakimbilia huko kanisani. Angekuwa manager angekuwa anakimbia kimbia namna ile.
Ajui mameneja, na nyinyi mnadanganyika. Huyo jamaa atakuwa ni kahuni ka Kariakoo tu. Kanashinda huko Kariakoo, kakija jioni kaifanya kameneja ka benki. Sababu gani nimedharauliwa namna hii? Kwa sababu nimekimbia kuwahi saa za ibada. Miaka imeenda. Saa hizi simsikii tena akisema hako kajamaa, bali aliomba kura za maeneo huku. Akaja akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu, ninyi ndio viongozi wetu, tunawategemea jamani. Ndio nyie ndio mko na watu jamani. Nikasema kale kajamaa ka Kariakoo. Nikamwambia sawa bwana, tuko hapa kwa ajili yenu. Mtu seme kwa watu huko bwana. Nikasema jamani, naitwa mtumishi wa Mungu mimi, sio kale kajamaa ka Kariakoo. Uaminifu unapimwa. Alafu kuna uaminifu unaopimika mwingine katika lililo dogo. Luka 16 mstari wa 10 anasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Akiiba mtu, mfano mtu akakuibia shilingi 3,000 na wewe ulimwachia 200,000, akaiba 3,000. Usiseme hivi, bado ni mwaminifu. Unaona, alinihurumia sana, bado ni mwaminifu. Unajua angeweza kuchukua 300,000 zote lakini akanihurumia akachukua 3,000 tu, bado ni mwaminifu. Nakwambia kama ameshindwa kuwa mwaminifu kwa kidogo, anaona kidogo kinafaa kuiba, siku moja atachukua hizo 300,000 hizo. Yaani usiseme haiwezekani, kwa sababu Biblia mambo yake ni kweli. Aliye dhalimu katika kidogo atakuwa dhalimu kwa kikubwa. Wewe subiri tu hiyo roho ya kukosekana kwa uaminifu ikomae sawa sawa. Atakufanyia kitu ambacho hujapata kuona. Mimi nilifukuza mtu mmoja, nimemkuta ashaingia chumbani ameshaiba hela. Na mimi nampenda, ni kijana, yani ni kijana gari nikipaki ameshatoka hapo nje ameshachukua nani, anaosha gari yangu, anasema baba nisubiri kidogo gari nalikausha, kama nataka kutoka anakausha gari yangu. Siku moja akaniambia baba unaenda madukani sasa, labda nitakuchelewesha gari. Nikamwambia kwa sababu naona linakauka, malizia tu. Nikaenda madukani kwa miguu. Saa narudi naingia, tunapishana kwenye mlango wa chumbani. Namwambia unatoka wapi huko? Mbona unatokea chumbani? Akacheka tu. Naangalia hapa chumbani kuna hela zingine zimedondoka chini alipokuwa anatoka. Kuangalia pale ninapoweka hela juu ya kabati pembeni hivi, zimesha kwenda. Nikatoka nje akamwambia bwana we umechukua hela yangu. Akamwambia baba, anapiga magoti. Baba, hii ni mara yangu ya kwanza kuchukua. Roho imenisukuma tu nikachukua. Naomba unisamee. Nikasema aliyeshindwa kuwa mwaminifu kwa kidogo, vihela vichache nilivyoweka kwenye meza vimemvuta namna hii. Siku nikabarikiwa na Mungu kaleta bulungutu humu ndani. Alikai. Basi nikamwambia basi bwana, mimi nimekusamee, ila na wewe tafuta mahali pa kufanyia kazi. Nilipomwambia hivyo, mshirika wangu mmoja anaona nimemuonea bwana. Ambia unajua mchungaji bwana, mchungaji wetu yuko macho sana hata kwa mambo madogo. Sasa tu hela tudogo uto ndio anakufukuza. Wewe umefanya kazi ngapi pale kwa mchungaji? Nyingi. Lakini wala hawezi kuzijali hizo, bado anakufukuza. Njoo kwangu. Akaniambia siku hizi niko kwa fulani. Uko kwa fulani? Anasema, nikamwambia unajua Mungu amekubariki kwa sababu ulikuwa hapa kwa mchungaji. Sasa bado amekuona unafaa. Mungu hajakata tamaa mwanangu.
Hatujakaa vizuri baada ya kasiku kamekwenda. Ana mchungaji, nimekuja mimi kweli nimejua watu wa kanisani sio wengine hawajaokoka. Hawajaokoka. Yule kijana aliyetoka hapa bwana, yule sio mlokole kabisa yule. Yeye sio mlokole. Kuna nini? Anasema hela hazipo, hela za kutosha. Za kutosha bulungutu. Anasema kubwa. Nikamwambia haya. Wewe uliniona mimi namuonea. Aliye ambaye sio mwaminifu kwa kidogo hawezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Waaminifu wametoweka duniani, my friend. Kinachotakiwa kilete jibu uaminifu upatikane tena ni nguvu ya wokovu. Bwana uokoe. Tuwe na watu waliookoka. Wacha watu wanaosema nimeokoka tu, wanaosema wako wengi. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Tutawatambua hivi ninavyofundisha. Unasema tu ameokoka, angalia watu wana mimba kanisani, watu wana mimba wanalalamika, watu wametoa mimba, ndio kelele za mitaa. Angalia kama katika hao una wasifu, wametoa mimba, wamefanya hivi. Mbona wewe unataka kusema mradi aseme Bwana asifiwe inatosha? Haitoshi. Tunda la Roho Mtakatifu ni uaminifu mpaka lizaliwe. Tunda la Roho Mtakatifu, Roho wa Utakatifu akae ndani ya mtu, azae tabia imfanye awe kiumbe kipya, tofauti na mwana wa Adamu, ili aitwe mwana wa Mungu. Ni vitu muhimu sana. Lakini mwisho niseme hivi, wakina Yusufu walikuwa waaminifu kwa bwana wao, wasimkose Mungu, wakaheshimu ndoa. Anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Angalia watu wanaoondoa nadhiri zao katika kanisa. Wameweka manadhiri mangapi ya ujenzi, manadhiri mangapi ya harusi za watu, manadhiri mangapi? Vitu havimo kabisa. Wanasema vitu asivyovitenda. Mungu anasema simfurahii mpumbavu ambaye hata neno la kinywa chake hawezi kulilifanya. Wewe unasema mwaminifu. Mwaminifu ametoweka. Uende taratibu katika kufanya maamuzi ya kwamba huyu ni mtu mwaminifu ama sivyo. Huenda nimesema na mtu, na mtu huyo huenda ni mtu aliyeokoka kabisa, na hasa nitaka huyo kwanza. Nitaka huyo kwanza kwa sababu sisi wa kanisani tukishazaliwa tukawa viumbe vipya, tukazaa uaminifu, ni rahisi kutangaza habari njema za wokovu kwa wengine. Kama uaminifu haujaonekana katika walio ndani, kutangazia watu. Mwanamke yule alipoingia Elisha, aliposema mtu huyu ni mwaminifu, haikuwa vigumu tena hata kupata mema mengine kutoka ile nyumba. Watu wa dunia wakituita hawa ni waaminifu, wakiona mlokole wakasema huyu hakika huyu ameokoka. Ni barua inayotosha kuwaleta watu kwa Yesu. Nahimiza, nasisitiza, nashauri, lakini nasema Bwana anatoa maagizo haya tuliyoyasikia yatutengeneze, hata ukiwa huko huko ambapo hatutaonana kabisa hata kimwili, lakini maneno haya Mungu atume kwako, yaingie kwako, yafanye badiliko la uponyaji, uwe kiumbe kipya chenye tunda la uaminifu. Baba Mungu, nakushukuru. Maneno haya yamefika, yamepata watu, yana watu wamepokea. Waaminifu wanasikia, na wanaotaka kuwa waaminifu wanasikia. Kila mmoja mpe kwa kadiri ya imani ya mafundisho haya, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
EAGT.
Sibuka TV,